Tokea wapi?
Jamani, jamani, jamani.
Wewe unatokea wapi?
Jamani, jamani.
Baba subiri. Baba subiri kwanza.
Mzee, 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 ngoja, ngoja, mzee.
Subiri basi.
Ah, ngoja, ngoja. Ngoja mzee.
Wewe niache bwana.
Ngoja, ngoja. Mbona kuna jazba? Ngoja kwanza.
Niache bwana.
Mzee, ngoja, subiri.
Niache.
Subiri kwanza mzee. Una kwa jazba mzee wangu inakuwaje?
Yule mshenzi.
Imekuwaje? Imekuwaje? Tatizo nini?
Kesi mimi namwambia, achana na mke wangu. Nimetoka nyumbani, mke wangu sikumkuta. Sasa nimekuja hapa na nafuata nyumbani kwake, namkuta anatokea hapa.
Sasa
Hivi hapa pana njia hapa.
ngoja mzee.
Na hii kanga ni ya mke wangu, yeye kaipataje? Na yeye hana mke. Yule mshenzi. Na wewe pumbavu kabisa bwana.
Sasa wewe unanipiga mimi nimefanyaje?
Unanicha
Huyu mzee vipi jamani? Ah, sasa jamaa hapa kijijini ushakuwa na maji.
Karibu.
Namwambia nani karibu? Kwanza nikuulize, ulikwenda wapi?
Sinaenda kutafuta malimao.
Malimao, unaenda kutafuta malimao ya nini?
Siki imeisha, ndio maana nilienda kutafuta malimao kwa ajili ya siki.
Alafu baada ya hapo
Nimerudi nyumbani ndo haya nayashughulikia.
lakini ni wanawake mnakuwaje? Mbona inakuwa hivi? Eh? Na hii kanga uliompa yule mjinga wako mpumbavu. Nakuuliza, umempa yule mpumbavu kanga hii, manake nini? Nyinyi wanawake kwa nini mnakuwa katika hali hii? Eh? Mnapenda kila baba nani wanaume tu, mara wewe huyu, kesho huyu mwanaume huyu, kesho kutwa huyu, na kila mara unazaa watoto. Watoto 10 baba watano. Inakuwaje? Kila mtoto na baba yake jamani. Sababu ni nini? Eh? Leo wewe ulifikia hatua kweli wewe ya kuonga kanga wewe. Hii kanga unaonga kweli? Eh? Unaenda kanga kuonga kanga niliyonunua mimi. Mumeo kwa pesa yangu unakwenda kuonga. Alafu iweje? Pumbavu namna wewe kweli wakufanya sasa kama unaonga hiyo kanga leo, kesho utaonga nini? Kama si hujaonga toa vyombo vya ndani mu ukaanza kuonga kikombe, ukaanza kuchukua godoro ukauza, ukachukua kila kitu, kila mwanaume utakaye kwenda naye unamuonga tu. Kila mwanaume unakwenda naye. Sasa ukipata wanaume 20, mimi nakwambia, nyinyi mnatafuta nini? Eh, nenda, nenda, nenda. Lakini mimi nakwambia hivi, umeingia ndani humo basi utakuwa utoki. Nitakufungia ndani na kila kitu nitakwenda kununua mimi. Nitakuletea tu, hapana kutoka ndani hata siku moja. Nitakukomesha mimi, nitaku pumbavu mkubwa.
Kuhusu yule mwanamke yule Maisara, unajisumbua.
Kwa nini sasa?
Maisara ana mwanaume mwingine, licha ya wewe wejitoe, ana mwanaume mwingine, lakini hapa hapa kijijini.
Lakini Suzi, mbona mimi nakuwa katika wakati huo na wote nyinyi mnajua jinsi gani mimi ninavyompenda Maisara, eh? Sasa leo yanatokea hayo. Akati juzi tu mimi nimetoka kuongea na Nova hapa, akaniambia kwamba atanifanyia mpango kwa mama yake na kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna siku nilikuwa nimetoka zangu huko mizunguko yangu, nikapita maeneo fulani, nikakuta Sara anatokea, yani kuna sehemu alikuwa anatokea anavyoonyesha, afu alikuwa na mtu. Tatizo langu nilivyofika pale, yule mtu mimi sikumuona kwa sababu alikuwa yeye itakuwa kafanyaje, kashaondoka, afu Maisara ndo afanye anatokea kwa hivi maeneo yangu mimi, umenielewa? Nikashindwa kumuona yule mtu, lakini mimi ndo nakwambia ukweli, Maisara sio wa kwako.
Kwa hiyo utanisaidiaje juu ya hiyo?
Hapo hapo hilo swala niachie mimi.
Eh?
Swala nielewe mwenyewe hapa kijijini. Nitajua mwenyewe nitafanyaje fanyaje. Mimi nitajua tu. Mimi tena nitajua tu hapa kijijini. Nitajua tu. Huyo mtu nitamjua na kila kitu kinachoendelea kuhusu Maisara mimi nitajua. Alafu mimi nitakuja kukuambia, mimi siwezi kukuangusha.
Basi haina shida, na mimi nitajaribu kuongea na Nova ili hilo nalo alifanyia uchunguzi. Kwa sababu kama hivyo mimi nakuwa katika wakati mgumu kweli yani.
Kwa sababu hapo nimeshapanganyuka, akaja kaolewa. Bado tena kuna mtu mwingine anakuja ananimegea.
Ah, ndio hivyo. Sawa, baadaye.
Bwana ndugu yangu, hapa kuna tatizo. Tena tatizo. Kuna mtu mimi hapa kaja kuniambia kwamba Maisara kuna mtu anatembea naye. Unaelewa si? Kwa hiyo mimi hapa nimekuwa kama kivuli tu. Ila kuna mtu ambaye yupo na Maisara, na Maisara ndio yuko na huyo mtu kimapenzi. Kijana kama mimi, kiachilia mbali baba yako. Kwa hiyo mimi alichonieleza kikubwa kwamba huyo mtu kuna siku aliwahi kuonana naye, lakini kwa bahati mbaya akamuona Maisara anatoka, lakini alipojaribu kumfuatilia yule mtu akamkuta kashapotea, akashindwa kumjua ni nani. Sasa mimi ninachokihitaji kutoka kwako, mimi nahitaji hebu tufanye upelelezi kwanza, tumgundue huyu mama yako ni mjamzazi. Huenda kwamba anajifanya ni petipeti, mimi kumbe kuna mtu mwingine anatembea naye. Umeelewa? Ndio. Kwa hiyo mimi naomba ushirikiano wako mkubwa ili kwanza tumgundue huyo mtu.
Hapo nimekuelewa. Sema hapa inabidi sasa na wewe uelewe. Unajua sisi katika mikakati yetu kulikuwa kuna ajenda hii moja.
Mmoja.
Ajenda iliyokuwepo ni jinsi gani wewe unakuwa na mama. Hiyo ndo ajenda iliyokuwepo. Lakini hapa sasa hivi ulivyoongea ajenda zimeshabadilika, kumeshaongezeka ajenda nyingine. Kwa hiyo kuna ajenda mbili.
Yeah.
Ushanielewa sijui? Sasa katika haya mambo mawili kwenye kuyafanya, tukiyafanya fanya haya yatatuchanganya. Haya tukiyafanya kwa pamoja yatatuchanganya, na yakituchanganya tunachanganyikiwa. Hapa tugawane majukumu. Kwa sababu kuna mambo mawili. Na kwa sababu sisi tupo wawili, mimi na wewe, tugawane majukumu. Na hapa hizi ajenda mbili, hii ya kuwa na mama hii ni rahisi. Wewe chukua hii rahisi, kwa sababu mimi kubwa la madui niachie hii ngumu ya kupeleleza. Kwa sababu wewe najua kabisa unaweza ukafanya mkakati mkaendelea hapa kuwa na mama vizuri. Ili swala la upelelezi niachie mimi. Ujue Madebe, mimi najua kupeleleza.
Sana.
Najua kupeleleza mimi.
Na mimi nakuamini. Mimi nakuamini sana.
Na sasa na hapo kwenye kuniamini, mimi sitaki nikuangushe. Kwa hiyo sitaki nikuangushe, itanifanya mimi niifanye hii kazi kwa ufanisi mkubwa. Nitaifanya sana kwa ufanisi mkubwa. Sitaki nikuangushe ndugu yangu.
Ndio.
Na hapa sasa naanza kuchimba. Katika huu uchunguzi wangu nachimba chini kabisa. Naangalia hapa mwanzoni mama, hapa katikati mpaka sasa hivi, hapa kati alijihusisha na watu gani? Lazima nijue.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kiukweli mimi nampenda sana mama yako. Na mapenzi yangu yeye anayajua ni jinsi gani nilivyodata kwake mama yako. Na vile vile mimi nimekubaliana na swala la kutembea na mke wa mtu. Mimi naamini mimi ni mstaarabu mwenyewe. Na mama yako ni mstaarabu. Mimi naamini mtu ambaye anatembea na mke wa mtu, aliyakuwa yule mtu mwenyewe ni mstaarabu, basi hii inasui hata kwa Mungu inasui vile vile.
Inawezekana. Uwezekano wa hili jambo kuwa hivyo unavyoliongea upo tena mkubwa tu. Ushanielewa? Mimi nimeshakubaliana hapa kuwe na pembe tatu katika mahusiano. Kuwe kuna wewe, kuna mama, kuna baba. Sasa mimi siwezi kukubali atokee mtu mwingine hapa kwa kuna pembe nne aharibu mfumo. Mimi siwezi nikakubaliana hilo swala. Kwa hiyo mimi huo uchunguzi nitaufanya na nikimjua Madebe, nakwambia nikimjua tu namchoma kwa baba. Unajua baba yangu mimi mkorofi.
Sana.
Baba yangu mimi mkorofi, asikwambie mtu. Yaani mimi ningelelewa kule upande wa mama ningekuwa msomi. Usione nina muonekano huu wa kisomi. Huu nimeupata kutoka kwa upande wa mama yangu. Upande wa mama yangu wasomi sana. Lakini huku baba mkorofi, baba yangu mtata Madebe.
Kweli.
Na hata chokifanya nikishamchoma. Sasa hapo inakuwa ni advantage kwako. Unakuwa unaanika kanga mbili kwenye kamba moja. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Yaani hapa ukitokea ugomvi, mahusiano ya baba na mama hayatakuwa mazuri. Yakiwa hapa sio mazuri, sasa wewe unapata nafasi ya kuona nani?
Na mama yako.
Na mama. Na huyo mtu wa tatu sasa si anakuwa anafukuzwa na baba. Kwa hiyo hapa wewe unakuwa huru.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Basi sawa, usijali.
Mimi nashukuru sana.
Na wewe asante kwa kushukuru.
Una mimba? He, ongera shoga.
Yaani unanipa hongera baada ya kunipa pole?
Ha, sasa nikupe pole ya nini wakati wewe huoni kama mimba ni jambo la heri? Watu wanatafuta mimba, unakataa mimba.
Sawa, sijakataa ni jambo la heri. Lakini ungenipa tu pole kwa sababu hii mimba nilipoipatia mpaka nakwambia ungenipa pole.
Kwa hiyo nataka kumaanisha hiyo mimba sio yule mzee.
Shoga, mimba sijaipata ndani ya ndoa.
Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Nilichofikiria mimi ni kumfuata mwenye mimba yake na kwenda kumueleza. Sasa najiuliza, yule mzee akishakuja kujua sura naiweka wapi mama?
Hey. Yaani patachimbika.
Yaani hapa sasa yule baba yule mtu mzima akianza kuongea hadi povu linamtoka la mdomo.
Zangu. Yaani hapo unachokushauri nenda kamfuata kwanza ujamaa mwambie.
Sawa, nimekubali tena kumfuata, nitaongea naye. Na ndio hilo nilolipanga.
Kama mnakutana lini sasa? Utaenda kumwambia nini lini yule jamaa?
Nimepanga kukutana naye kesho.
Wapi?
Kule ninapokuambiaga siku zote kwamba nakutana naye.
Ah, kule Kisimani.
Ile ile njia ya kwenda kisimani.
Saa ngapi itakuwa?
Nafikiri asubuhi ndio utakuwa muda mzuri kwa sababu yule babu atakuwa ameenda shambani. Basi mimi nifanye.
Leta hapa Madebe. Yaani nina bonge la habari. Yaani habari nyeti.
Ndio mimi ninazozitaka hizo. Wewe niambie una nyeti gani?
Nina bonge la surprise.
Surprise?
Upo?
Surprise ndo nini?
Ha? Uelewe maana ya surprise na wewe?
Asi utaelewa wapi bwana, sisi watu wako kijijini.
Sikiliza basi. Nimetumwa na Maisara. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Nimetumwa na Maisara kwamba kesho mkutane kule chini kule. Sijui wenyewe mnakutaniaga wapi, ila mwenyewe ndo utajua hapo hapo kesho.
Aha.
Ila sasa usiwe na haraka. Kesho asubuhi nitamtuma mtu atakuja kukufuata hapa nyumbani kwako. Upo?
Saa ngapi?
Sikiliza basi. Kesho huyo mtu nitamtuma mida saa 4.
Saa 4.
Saa 4 atakuja hapa nyumbani kwako. Akishakuja nyumbani kwako atakupeleka kule, utaenda kuonana na Maisara.
Basi haina shida. Mimi nashukuru sana kwa kuniletea taarifa.
Habari ndio hiyo. Kwa hiyo kae mapema kesho, ujiandae, yule mtu atakuja kukufuata atakupeleka kule alipo Maisara, mtaonana.
Haina tabu. Haina tabu, haina shida. Mimi nipo. Wewe mtume tu muda wote, yani nikakutane naye ili tuyajenge.
Haya, mimi naondoka.
Haina shida ndugu yangu.
Haya, kwa heri. Yaani kwa naenda safari zangu hivyo nitaka nije nyumbani kwako ila muda tu sijapata.
Kwa shida gani?
Yaani kuna habari nataka nikugee.
Ndio.
Yule mtu loko namtafuta kwamba anatembea na mke wako, nishamjua tayari.
Mbona mimi nimeshamjua na nimetoa angalizo. Aachane naye kabisa kabisa. Na kama ataendelea naye atanijua mimi ni nani. Kabisa.
Sikiliza, njoo tukae hapa pembeni nikwambie kitu. Sogea kwanza hapa mzee nikwambie. Sasa baba, ninachotaka kukwambia. Yule jamaa anayotembea na mke wako wamepanga kesho hivyo wakutane huko chini. Ushanielewa eh? Na sasa sikiliza, mimi nataka nikuonyeshe. Ila kesho kuna mtu nitamtuma nyumbani kwako.
Saa ngapi?
Ah, muda mimi sijui, ila yule jamaa atakapokuja muda wote inabidi akukute nyumbani kwako ndo atakuchukua atakupeleka kule. Ushanielewa baba? Ila ninachoomba babangu, naomba usimwambie Maisara.
Hilo usiwe na shaka. Mimi sitamwambia kabisa kabisa kabisa. Nimwambie alafu iwe nini?
Maana Maisara mimi ni rafiki yangu sana na hii nimekwambia kama vile siri. Yaani sitaki ajue kama mimi nimekwambia, maana nitashindwa hata mengine kuja kukwambia.
Usiwe na wasiwasi, hii imefika. Hiki kifua kikubwa.
Sawa babangu. Naomba nikufichie siri yangu.
Usiwe na wasiwasi. Hamna tatizo.
Sawa babangu. Safari njema.
Asante.
Haya, tutaonana baba.
Kwani hapo tatizo linakujia wapi sasa?
Mimi lazima nitoe. Hivyo jifikirie, babako akishakuja kujua kwamba hii mimba yake sio ya kwake, inakuwaje?
Atajuaje? Atajuaje?
Itafikia wakati mimi nataka nijifungue, na nikishajifungua mtoto lazima atakuwa hajafanana na yeye.
Sasa hilo nalo ni tatizo. Kama mtoto asipofanana na yeye, anajua kabisa huyu mtoto atafanana na wewe. Na akifanana na wewe, yeye hawezi kulalamika. Anajijua mimi damu yangu sio kali, kwa hiyo mtoto kafanana na mama yake.
Na asipofanana na wewe mtoto atafanana na mimi. Akifanana na mimi anajua kabisa mtoto kafanana na kaka yake ambaye mimi pia ni damu yake, kwa hiyo anajua ni wale wale tu. Sasa hapo tatizo liko wapi?
Kwa hiyo nakichukulia kitu rahisi sana hivyo kuzungumza, si ndio?
Hiki kitu kiko rahisi, kirahisi tu. Yaani usianze kujitiatia pressure. Umeshanielewa? Wewe kama mpenzi wangu, lea hii mimba. Umeshaelewa? Huyu mtoto wetu. Usianze tena mambo hayo ya kutoa mimba. Sawa mpenzi wangu? Nini tena?
Kiukweli mimi naona mapenzi hatujaanza leo. Toka hata ujana wazee. Hizi habari mlizokuwa mkizisikia kuhusu Madebe kwa mpenzi wangu, mimi nilikuwa na mahusiano na Nova. Mnisamehe sana. Nova, hebu nisubiri. Mambo.
Safi vipi?
Hivi naomba nikuulize ili na wewe ukamuulize mwenzio. Kwa nini mnanichukuliaje?
Sasa bora unakuja wangu wangu alafu bado unaongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa tunakuchukuliaje mimi na tunakuchukuliaje kivipi?
Mnanichukulia mimi mwanamke wa shirika, si ndio?
Wewe ungeanza kunifafanulia bwana hivi na hivi. Unakuja mwanamke wa shirika, mimi mbona sasa sikuelewi sasa unaongea nini?
Wewe na Madebe mnanichukulia mimi mwanamke wa shirika. Haiwezekani wewe uje kunitongoza na Madebe aje kunitongoza. Mimi hajui Madebe kama mimi nani wangu.
Yaani Madebe kaja kukutongoza.
Kwani mimi naongea kuhusu nani hapa?
Sasa hizi lawama. Unajua hapa kijijini watu wanapenda lawama yani. Kwa sababu haiwezekani mtu asikufate wewe mpaka mimi eti nianze. Ili iweje sasa? Watu hapa kijijini wanatafuta nongwa. Mambo gani sasa?
Mimi nitajuaje? Labda mmetumana.
Itutumane ili iweje? Mimi siwezi kufanya kitu kama hivyo. Mimi nimekufuata kivyangu ili iweje? Na yeye tena anatokea bado ili iweje? Unajua hawa wanapenda nongwa tu. Sasa cha kufanya wewe mkubalie tu.
Unasemaje wewe?
Ngoja sasa. Wewe mkubalie tu kimaneno maneno. Maanake hapo kusema tena tuanze kumfuata bwana huyu na huyu atakuwa maneno mengine hapa kijijini. Mimi sitaki wewe hivyo. Yaani sitaki tufikie huko kabisa. Kwa hiyo wewe mkubalie tu. Sema iwe hivyo hivyo tu, jina mpenzi jina nini badi basi usimpe kitu.
Ah, basi nishajua kumbe nyinyi mnanichukulia mimi nipo rahisi.
Hizo ni nongo ambazo sizitaki. Sio hivyo. Mbona unaanza kufika sehemu ambazo mimi sitaki tufikie huko? Kwani wewe si unamkubalia tu? Alafu unamchezesha. Yaani ili tu kuua haya maswala. Akitaka vitu unamkatalia, kwani tatizo? We mtu mkubwa bwana.
Sawa, mimi nitafanya hivyo ila baadaye isije kuwa lawama.
Kwani mtu akiwa mpenzi wako afu amfanyi kitu kuna mapenzi gani? Lakini hapo ukianza kumwambia sasa, oh, sijui bwana Nova hivi, Nova hivi, ataanza kuzua maneno mengine hapa kijijini, vitu ambavyo mimi sitaki.
Haya, nimekuelewa, nitafanya unavyohitaji.
Basi sawa, mimi naenda hivi. Si unaenda huko huko au?
Mimi siendi huko, narudi zangu nyumbani.
Kumbe ulinifuata mimi tu.
Ndio.
Unajua nini ndugu yangu? Karanga 20.
Unajua ndo naona nimekaa hapa tunaongea, lakini wewe ujue hauko makini na mimi kabisa. Ni wewe upo na karanga zako tu.
Yaani hapa unavyoniona hapa nimekota pweza, nimekosa pwani. Pweza nimekosa pwani. Nimeenda nimetafuta pweza nikakosa. Nikaona haina shida. Nikataka nichukue miogo hapa. Lakini nikafikiria kaona miogo sio sana. Ingawa nayo ni wanga lakini sio sana. Nikamwambia karanga kilo nzima.
Sasa ndugu yangu, kilo zima karanga kulikoni tena?
Ndio hizi ninazokula. Ndio hizi ninazokula hizi.
Imekuwaje tena mtu hadi unaenda kununua kilo nzima ya karanga?
Yaani hapa nakuonesha kwamba nina uhakika. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi, Maisara nimeshakutana naye.
Sasa Kutana naye vipi yani?
Nimekutana naye Maisara. Na tulichokifanya, alichoniambia sasa Maisara, akaniambia kwamba kesho atakuja magetoni.
Kwa hiyo Maisara mmekutana, mmeongea, ni mmekutana kimaongezi.
Kwa hiyo kesho nina uhakika. Ndio maana naona sina wasiwasi yani. Na kula karanga, na kula karanga. Najua tu lazima aje kwa sababu kanipa uhakika asilimia milioni.
Da. Sasa bwana Madebe, mimi kwanza labda nianze kwa kukupongeza. Hongera sana.
Nashukuru.
Unajua kwa sababu hii stage uliofikia nayo wewe mpaka Maisara kabisa anasema anakuja hapa. Hii ni stage nzuri. Hii ni stage ambayo mwanakijiji yoyote kijana hapa angetamani awe wewe. Nakwambia ukweli Madebe.
Ah?
Lakini tofauti sasa ya wanakijiji wengine na wewe ni kwamba wewe umewazidi bahati.
Yeah.
Mshikaji wangu wewe unazali sana. Mtoto kama yule aje humu ndani akuahidi hivyo. Madebe wewe unazali sana mshikaji wangu.
Au mimi ndo ninavyokubaliki yani. Yaani unapenda kuongea point. Yaani point tu unapenda kuongea.
Na hivi kama labda nimeshaanza kuongea tu umeona point, hata point yenyewe bado sijafika. Hii inaonesha ni jinsi gani ndugu yangu unanikubali. Na unauthamini mchango wangu.
Yeah.
Asante sana. Kwa sababu yule mtoto ni kama njiwa ambaye tayari yuko mikononi mwako. Asije akakuponyoka. Pumzi zako mimi, yani wasiwasi wangu, yani yule, kwa sababu nimeshakwambia yule anaonekana purukushani anaiweza.
Una maana gani sasa kusema pumzi zangu? Hapo sijakuelewa.
Akiingia huko, yule inabidi ukomae naye zile purukushani za umo ndani yani. Yani yule mwenyewe akuelewe, aone huyu kweli mtu, huyu kweli mzima. Ndio kinachotakiwa.
Aha. Kuhusu hilo tu? Ah.
Umeshanielewa vizuri?
Nishakuelewa. Yaani mimi hapa unavyoniona kaa nimetoka jela miaka 30. Na uchupa? Na uchupa kweli kweli. Usinione hivi mimi. Ndo naongeza uzito sasa. Aha.
Yani yule akiingia humu ndani asitamani kutoka. Na kama akitoka basi hata zile ule mwendo wake zile hatua au azipati vizuri, anazipata kwa tabu.
Yaani purukushani kiasi cha kwamba hata mtu akipita nje hapo aseme humo ndani humo.
Mtu akipita nje, hilo vurugu la ndani analolisikia, anaona hapa kuna mwizi ndani kakamatwa, anapigwa huko huko ndani na watu wengi.
Yaani kikili kitanda kile.
Kikirikiri. Unamsikiza hilo tofali, hilo panga, hiyo ngumi. Hatari.
Wewe kiboko sana. Kila kitu kinahitaji uzoefu.
Ndio inavyotakiwa. Yaani ule unakaa naye, unajua ile mambo yenu yale, hadi unakuta sasa kuongea hawezi vizuri.
Basi haina shida.
Baada ya Madebe, Madebe unasikia mkebe, wewe unajiuliza lo, mkebe tena. Madebe, mkebe. Ah, kumbe mimi.
Oh.
Mtu hadi anakosea kukuita mkebe, mkebe. Mchezo nini wewe? Acha masiala yani. Mnatoka ndani mtu kabadilika rangi. Unajua wale watu weupe wale. Purukushani ikiwa nzito, mtu anatoka rangi yani anabadilika, anakuwa kama anaenda kwenda kuwa mwekundu hivi, kama pink hivi, anabadilika.
Ah.
Hata yule mweusi atoke wa zambarau, zambarau kabisa.
Kwa hiyo nikifanya hivyo atakuwa ananiheshimu, yani nikimuita tu anakuja.
Anakuja sasa, anajua mambo yapo, haji kupoteza muda. Anajua vitu kule anaenda, anajua kabisa muda wake haupotei.
Ah.
Watu siku hizi wanajali muda. Yaani mtu yani sawa sawa unaenda kisimani afu unakuta maji yalokuwepo machafu, wewe utaenda kisima kile wakati kisima cha maji masafi kipo upande wa kushoto, wa kulia sijui. Huko upande gani? Kulia huko.
Basi haina shida.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani haiwezekani mimi uniite, unikalishe hapa, alafu uanze kuniambia habari hizo. Uende kwa Madebe uende ukafanye nini?
Kwani unafikiria mimi na Madebe nitaenda kwa kwake nitaenda kufanya naye nini?
Sasa uende kufanya naye chochote, kuna umuhimu gani wa wewe kwenda? Kwa sababu mimi unajua Madebe kaniambia nini?
Kakwambia nini?
Madebe ameniambia umeshamzungusha sana, mara hii uchomoki, alafu uniambie uende, mimi nitakuelewaje?
Mimi siwezi kufanya naye chochote Madebe, mbona unashindwa kunielewa eh?
Yule kweli anaweza kawa bwege, lakini wale ujue sometimes wanaamka na mazali yao. Wewe mwenyewe unaona wingu ili alafu unaenda kule inakuwaje? Na hali ya hewa inahamasisha kabisa. Akuweke kishingo hivi umuelewe.
Hivi mimi nikienda kwa Madebe nikimwambia nipo kwenye siku zangu anaweza kunifanya nini? Eh? Anaweza kufanya chochote na mimi?
Hapo kidogo imeeleweka.
Mbona unakuwa sio muelewa? Toka mwanzo umeng'ang'ania haiwezekani, afu unanipigia makelele kama vile tupo watu 20 au 30 unaongea nao.
Tatizo sio hivyo. Wewe hukuniambia hayo. Ungeniambia hayo mimi ningeelewa. Umeniambia unaenda kule, mimi nakufikiriaje? Hapo kidogo umeongea nimeona hiyo kidogo point. Mimi naumia ujue. Mimi mwenyewe mtu jamani, usinione hivi jamani.
Mimi mwenyewe naumia hivyo hivyo.
Basi ndio hivyo, mimi nitaenda kwa Madebe na nitamwambia nipo kwenye siku zangu, hatuweza kufanya chochote. Si unajua Madebe alivyokuwa mjinga.
Yule kweli, yule bwana kwako wazungushi. Anakupenda. Sasa wewe ichukulie hilo swala hivyo hivyo. Yule mchezeshe, bado wewe mchezeshe tu.
Ndio. Sasa ndio hivi kama hivi ninavyofanya jamani. Sema unaniuzi, nikikwambia kitu lazima upayuke, sio kwa sababu gani?
Mwanzo ulikuwa unanikera wewe. Mwanzo ulikuwa unanikera, sasa hivi ndio unaongea vitu vya maana.
Oya. Ah, unaletea hizo sio? Hujaniona au kitu gani?
Hamna, tunajua miti miti huko yani nilivyotoka sasa nikawa naangalia hivi.
Wewe mbona unaletea habari sio? Unaletea habari za kibandidi wewe. Yaani unaniona alafu unaongeza spidi sio?
Hamna, sijakuona afu unaona mwenyewe wingu ili nilikuwa sitaki ninyeshee huko yani. Ndio maana nikawa nawahi lakini hamna.
Ah, vizuri. Sasa sikiliza. Nataka uchukue hizi data umpelekee Madebe. Nenda kamwambie Madebe aachane na Maisara. Sawa bwana? Aachane na Maisara, sijamletea yeye yule mtoto hapa kijijini.
Sasa mjeshi, wewe umeona kama hivi katika mishemishe tumeenda tumegumiana, umeanza kuniambia hizo habari mimi. Mimi naona Madebe naye mtafute, kaa naye, ongea naye. Haya jamani, hizi sijui nenda kampe taarifa nini. Hayo jamani, kazi za simu mnanipa mimi jamani, mnaniwekea majanga tu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Acha kuongea sana, nisikilize ninachokwambia. Sawa? Mimi nimekupa maagizo, nimekutuma kama wewe mjumbe. Mimi mwenyewe nikigumiana naye nitamuelezea. Lakini nakutuma wewe mjumbe, fikisha kwanza salamu kabla jambo lingine lolote lijatokea. Tumeelewana? Fikisha salamu, mwambie bwana unaambiwa achana naye. Basi. Wewe si mjumbe, peleka salamu. Ili raundi ya pili na raundi ya tatu litatokea, tusilaumiane. Mwambie yule binti sijamletea yeye hapa kijijini. Tumeelewana? Tumeelewana? Fikisha taarifa zangu mimi nakutuma, fikisha taarifa zangu. Alafu jibu atakalokupa njoo niambie. Sawa? Twenzetu. Si unaenda hivi?
Sasa sema kuna kitu nimekumbuka hivi. Acha tunianze hivi kwanza.
Wewe si ulikuwa unanyosha unakwenda huku? Twenzetu.
Haya.
Babu vipi?
Mimi kuna sehemu nilikopo naenda huku.
Ukampe taarifa zangu, nishakwambia. Ukikutana naye mwambie, bwana mjeshi anakwambiaje? Achana na yule mtoto. Basi.
Hamna, sema kuna kitu nilikuwa
Twenzetu. Wewe unaenda hivi? Usuru uko na haraka unakwenda huku.
nimegairi, kuna mtu ujue naye anamfuata huku. Wewe niache tu niende hivi yani.
Ah, poa. Lete michongo hiyo lakini umpe taarifa. Ndio nishakwambia. Umpe taarifa, mwambie bwana mimi ndio hivyo.
Sema mimi nilikuwa naenda huku ujue yani huku unanifanyia wewe.
Nova.
Madebe. Ah! Yaani ndugu yangu tangu kule na kuona, yaani unajua unaelea yani kama kipepeo vile wepesi.
Tunajua bwana tunauzauza nani viwanja hivi kwa sababu si hatufugi mapoli kama bwana Fimbo bwana. Wana Fimbo wao ndo wanafuga mapoli. Sisi tunaona bora tuuze ili mji uendelee. Alafu yule demu bwana amekuja nyumbani lakini imeshindikana. Na kikubwa alichonieleza ni kwamba ameniambia hivyo kwenye siku zake.
Unajua ni wewe ndugu yangu, tatizo lako ndo hilo. Wewe mpumbavu.
Ha?
Yaani hapa naanza kuingiwa na mashaka, hivi imekuwaje hadi sisi tukawa marafiki? Kwa sababu tabia zetu hazifanani. Wewe mpumbavu, mimi muerevu. Yaani bora ungeniambia kwamba yeti yule ajaja. Lakini mtoto anakuja kabisa mpaka ndani, alafu unamwachia anatoka hivi hivi. Ah, Madebe huwa ujinga. Yaani umeniangusha kabisa rafiki yangu yani. Na mtu eti anakwambia oh, yupo kwenye siku zake. Wewe wanawake huwajui? Yaani wewe mshamba wa wanawake. Vile anakutesti tu wewe unataka lile jambo kiasi gani? Mtu akikwambia oh, nipo kwenye siku zangu, unamwambia ndio mama, na mimi nipo kwenye siku zangu.
Ha?
Wewe unakati nipo kwenye siku zangu, unajifanya unamuelewa. Wewe muelewa sana. Ungekuwa muelewa sana si ungepasi shule wewe? Mbona ulikuwa uelewi darasani?
Mimi bwana sikuwa na tabu sana kwa sababu alivyoniambia hivyo kwenye siku zake na akaniambia siku tatu tu anamaliza. Sasa siku tatu mimi sikuona nyingi yani.
Nikajua tu akimaliza na hapo hapo ndo nitapata nafasi, akija ndani ya siku tatu maana si ndo kamaliza kutoka katika siku zake, ndo ninapopiga dabali hapo namtia ujauzito. Da.
Na iko wewe ndo kinachokusevu.
Eh.
Yaani wewe ilo bahati ulokuwa nalo, ujue wewe una bahati. Lakini kukosa bahati kweli Mungu akunyimi vyote, yani sijui ingekuwaje wewe.
Do.
Kwa sababu hapa limetokea jambo baya. Hapa umeharibu Madebe, mshikaji wangu, umeharibu sana. Haiwezekani yule akupita hivi hivi, umeharibu.
Mm.
Lakini kimatatizo linapotokea, ichukulia kama changamoto sasa hivi. Angalia pale, utakuta kuna zuri lake, utakuta pia kuna baya. Baya limetokea, umemkosa. Lakini zuri hapa, unajua kama ukiwa shuleni vile, kukiwa kuna mtihani Jumatatu, alafu ule mtihani umepelekwa mbele hadi Alhamis, hapa unapata muda wa kujiendelea kujisomea.
Mm.
Umeshanielewa? Katika swala lako sasa hili hapa, hizi siku tatu nazo nyingi ujue. Kafa Yesu akafufuka siku hizo hizo tatu.
Mm.
Hapa wewe umepata muda wa kujipanga.
Ah.
Umeshanielewa?
Eh.
Kama ulivyosema siku zile yule pweza wako sijui, huu ndo muda wa kumtafuta. Mwanzo si ulimkosa, umepewa nafasi nyingine umtafute.
Eh. Du.
Sijui umeona tabu kuchimba miogo, huu ndo muda wake. Nenda kajipanga. Na hata kile chumba chako umeenda pale, safisha, paeke sawa, tandabui sijui toa toa. Tandika vizuri, yani mtoto akija pale anahamasika. Unajua mtu yoyote akihamasishwa anahamasika. Unatengeneza, sisi wenyewe tunaita mazingira shawishi. Yani anashawishika yule mtu mwenyewe. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapo cha kufanya ni iko
Basi fresh bwana. Haina tabu, tuanze.
sawa, lakini nilikuwa nimeshasahau.
Nini tena?
Bwana, nimekutana na mjeshi. Na mjeshi kama unavyomjua, mjeshi ni habari mbaya. Mjeshi sio mtu mzuri kabisa yani. Yule bwana yupo kama saratani. Kila anachogusa yeye kinaharibika, ndo alivyo yule bwana. Nimegumiana naye nikaona oho, sasa huyu bwana ili timbwili timbwili muda wote analitimbua. Muda wowote. Nilichoshukuru ni kwamba kaniambia kwamba shida yake ni wewe. Hapo kidogo ndo nikapumua, nikashusha pumzi. Yule bwana mimi kanipa ujumbe. Kaniambia uachane na dada yake, uachane na dada yake. Na yule jamaa kaniambia atakufanya kitu kibaya. Yule jamaa hajui kutisha, yule anajua kufanya.
Do.
Anaweza akakufanya kitu kibaya akashangaza kijiji hiki. Mimi bado nakuhitaji kama rafiki yangu.
Sasa niachane na dada yake. Kijiji kizima hiki kinajua mimi niko na Maisara na mimi kiukweli tu Maisara nampenda. Sasa leo nije kumwacha, yani namwachaje yani tunaanzaje kumwacha?
Hivi wewe humu kuna nini humu? Mbona unakuwa mpumbavu mpumbavu?
Akili.
Kwani kumwacha Maisara kuna tatizo gani? Kumwacha mwanamke kuna tatizo gani? Wanaume wangapi wanaacha wanawake? Hilo sio tatizo.
Eh.
Tatizo lilokuwepo hapa, ushanielewa eh?
Mm.
Unamwachaje wakati hujamdonyoa? Au hutaki kumdonyoa wewe?
Ah, mimi nataka bwana.
Sasa hilo ndo la kulifikiria sasa hivi. Sio unaniambia habari za kumwacha. Kwanza unapiga, alafu ndo unaachana naye. We vipi bwana?
Odi dada. Dada. Mimi nimekuja kukuaga. Dada, mimi nimeona bora nikatafute maisha tu sehemu nyingine, kwa sababu naona matatizo yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu sasa hivi. Sijajua sababu kubwa haswa ni nini,
Mwana kuyatafuta mwana kuyapata. Nilikwambia mimi. Lakini mlinipa majina yote ya duniani, wa kuchonga, wa kuongea, sijui wa kufanya nini. Leo yamekukuta ndio unasema uende mjini. Nenda mjini.
lakini ni ibilisi tu dada.
Ehe. Tena nenda huku kuna ibilisi, mjini kuna shetani. Nenda akakutane na shetani. Tena shetani wa mjini mbaya kweli kweli. Ushawahi kufungishwa ndoa na mwanaume mwenzio wewe?
Ha?
Nenda mjini akakukute. Nilikwambia mimi ukaniona mbaya. Yule si nilimtimua hapa mimi. Sikumtimua yule mimi ukaniona mbaya. Umeona? Nilisema nakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Umeona kama kakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa? Nendaga huko. Tena nenda, hata kwangu sikutaki hata kukuona.
Toka, tokeni, tokeni, tokeni. Ah, we sina haja ya kukaa na nyinyi. Tokeni, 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 tokeni. Tokeni, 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 tokeni. Tokeni, tokeni. Tokeni, toka, toka, toka. Toka, toka, toka. Toka, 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 tokeni, tokeni. Pumbavu. Naleta ujinga mimi. Toka, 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 toka. Nitakuua. Toka. Pumbavu, nendeni. Haiwezekani. Wewe ukatembea na mke wangu mimi. Umenivunjia heshima. Tena umenidhalilisha. Nasema hivi, hakuna msamaha. Katika hili hakuna msamaha. Wewe unajua kabisa huyu ni mama yako, ukatembea naye. Na wewe ukajua kabisa huyu ni mwanangu wa kumzaa. Ukatembea naye eti tu kwa sababu wewe hukumzaa. Lakini unajua kwamba mimi ni mwanangu huyu. Alina msamaha. Sasa kuanzia leo mnatoka kwangu. Hakuna msamaha, hakuna. Hakuna katika hili, hakuna msamaha. Umefanya makusudi. Kwanza mmevunja mila na desturi za kijiji hiki. Na si kijiji hiki tu, hata mahala popote pale duniani. Kutembea na mama yako, awe amekuzaa au awe mama wa kufikia ambaye hakukuzaa, ni mwiko. Sasa mwiko huu umevunja miko ya desturi na mila zetu. Hamna nafasi kukaa hapa. Wewe ukujua kwa huyu ni mwanangu. Ukafika mahala ukakaa sasa unamkupatia mwanangu mimi. Mimi mwanangu mimi unamkupatia wewe. Wewe nimekwambia hivi. Wewe unaondoka. Sitaki kukuona hapa. Nimesema nenda, tokeni, nitakuunga kuweni. Toka, tenda, toka. Na hiyo mimba hiyo, hiyo mimba hiyo, hiyo mimba hiyo. Mtazaa kigurugujwa hiyo. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu nyinyi, Mungu atanisikia mimi. Ah! Wewe mwanangu mimi, kutembea na mama yako niliyemuoa mimi, kweli. Ah! Kweli wewe na wewe ukajua kabisa huyu mwanangu ukatembea naye. Hata nilipia Mwenyezi Mungu. Kwa kweli wewe si mwanangu. Haufai kabisa. Haiwezekani kutembea na mwanangu mimi kweli. Mungu mkubwa.
Kaa ukitambua kwamba kupenda kukuzidi sana ni ugonjwa. Tambua kupenda kuna mipaka yake. Unaweza ukapenda, kumbe unakaribisha laana maishani mwako. Malizia maneno ya mwisho bwana, mimi niinuke.
Wewe yote manyoya ya vina kama sio roho mbaya nini kupitia
Malizana na yule njoo.
Nenda ipake rangi iwe nzuri mwanga wewe. Si ungeenda kukaa.
Babako ana nyumba?
Babangu ana nyumba mimi.
Ana nyumba babako?
Uliza kijijini hapo babangu peke yake ndo ana kabati.
Kwa hiyo kwenda.
Kabati ndani huko. Tunaingia kwenye ndoo.
Wewe mtakuwa sicheze bwana. Nani rudi huku, arudi huku. Subiri kwanza usikate. Mimi nataka niinuke.
Bwana sasa mbona wanabana washikaji?
Mimi nataka niinuke. Sogea rudi huku maneno ili niinuke. Ili tupate kuinuka. Nacheka nini? Mimi nacheka bwana, mimi nakwambia ukweli.
Wewe unajifanya unacheka eti unaigiza kucheka, wewe unacheka kweli bwege. Unajifanya kucheka unacheka.
Twende stand one.
Hapo Madebe anacheka.
Ah, hataki kucheka hata kidogo.
Ili wasomi wasije nibia chana na shule nakwambia, njoo home uje nipikia penzi lako denti malikia, niko radhi jela kuingia Madebe.
Nikisema nisepe, moyo wangu unampenda yeye, nikingoja ende yote, watu kibao watampata yeye. Nikisema nisepe,